Mtu yeyote anapotendewa jambo na Mungu, ama alikuwa anapita kwenye wakati fulani na moyo wake ukawa unamtegemea Mungu na kumsihi Mungu aweze kuhusika kumsaidia, baada ya maombi hayo ama baada ya kuombewa huko na jawabu hilo likapatikana, unapaswa uwe na moyo wa kumshukuru Mungu. Amina. Unapaswa uwe na moyo wa nini? Wa kumshukuru Mungu. Wakati Mungu ananielekeza mambo haya, alikuwa ananikumbusha mambo mbalimbali ambayo amewatendea watoto wake hapa Vuka Yordani na mahali popote ambao wametendewa. Mungu akawa ananieleza jinsi ambavyo wengi amewaponya magonjwa sugu. Magonjwa sugu ni yale ambayo wakati mwingine madaktari zetu wamehangaika na miili yetu, maana madaktari wanasomea miili yetu na wanafika mahali wanashughulika na tatizo lako, unaona halipati jawabu, lakini ulipogeukia kwa Mungu, Mungu akaamua kuyajibu. Hayo ndio yanaitwa magonjwa sugu ama mateso sugu. Mungu ananiambia nimewaponya wengi na magonjwa sugu. Na akaniendelea kuniambia wako waliokuwa na ukimwi na wengi walikuwa na pressure, wanasumbuliwa na pressure, na wengine unakuta walikuwa na kisukari, lakini Mungu ananiambia nimewaponya. Kaendelea kuniambia wengine walikuwa wanateswa na familia zao na watoto wao, lakini Mungu ananiambia nikawatetea walipokuja mbele zangu. Kaniambia na wengi uchumi wao ulikuwa chini, nikawatendea. Jambo lingine akanikumbusha, akaniambia wengi nimewapa vibali kazini ambao walikuwa hawana kibali ama walipita kwenye misukosuko, lakini walipokuja kuomba na wakamsihi Mungu, wengine wamefunga na kuomba katika mapito hayo, Mungu akawafanyia njia, akawatetea, iwe ni kazini, iwe ni kwa watoto wao, iwe ni uchumi wao, Mungu akawatetea. Lakini akaniambia baada ya kuwatetea hawakurudi mbele zangu kunishukuru, ili mimi nipate kutukufu. Utukufu maana yake atukuzwe Mungu. Haleluya. Na waliokuja mbele zangu Mungu anaambia ni wachache sana, lakini wengi wao ni kama wananionea aibu. Lakini saa wakiwa na mateso yao walihangaika huku na kule. Na mbaya zaidi Mungu akawa ananieleza nimeondolea matatizo hayo baadhi yao ama wengi wao, lakini bado wanakuja mbele zangu wakileta matatizo mengine niwatendee, na hali sijaona moyo wa shukurani kwa hayo niliyowatendea hapo nyuma. Na nielewa kitu nasema? Ndipo Mungu akaniambia nenda wakumbushe, waambie wawe na moyo wa kunishukuru mimi Mungu kwa yale ambayo nimeyatenda. Na akaniambia siri moja kwamba wanaponishukuru kwa yale niliyowatendea, kwa kunishukuru ndipo nitawatendea na mengine ambayo hawakuyatarajia kwamba ningewatendea. Kwa sababu nini? Kwa sababu wamedhihirisha kwamba mimi ndio niliyowatendea. Amina. Hata mengine utakuta Mungu anaambia nitawatendea hata yale ambayo hawajaomba, nitakuwa nikiyatenda. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 3, unaweza ukaangalia ule mstari wa 20 na wa 21. Kama na Biblia yako unaweza ukafungua tukajikumbusha katika kitabu cha Waefeso juu ya moyo wa kumshukuru Mungu ama moyo wa shukurani. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Mungu anaambia laiti wangenishukuru mimi kwa yale niliyowatendea, Wangeona uendelevu wa kutendewa mambo makubwa. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Unapomshukuru Mungu, mara nyingi tumetumia maneno ya Biblia kwamba Mungu anaweka ulinzi juu yako. Umeelewa kitu nasema? Awaye yote anapokuja kumshukuru Mungu kwa yale aliyotendewa, yawe ni makubwa sana au ni madogo sana, lakini anajua aliyemtendea ni nani? Ni Mungu. Mungu anapokuja mtu yule wa shukrani ama anamshukuru Mungu, baada hapo wakati mwingine unaona tunamwombea mtu ulinzi. Hata kama hujamwombea, mtu yule anaposhuhudia au anapotoa sadaka ya shukrani ambayo Mungu amemwongoza kwenye moyo wake, inakuwa automatically kwenye ulimwengu wa roho ulinzi wa Mungu na kuwepo juu yake. Ulinzi wa Mungu na kuwepo, na si juu yake tu, na ndani yake. Uungu wa ule Mungu, uungu wake unabaki ndani yake. Sasa ule uungu haubaki hivyo hivyo, unaendelea kutenda ili yeye aendelee kutukuzwa. Ni kama kukusurprise wewe kuendelea kushangaa, Mungu amenitendea lile nilipomshukuru, mbona ametenda na hili na lile na lile na hata sijaomba. Ndio maana Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale yote tuyaombayo. Mmenielewa kitu nasema? Wala yale tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hii nguvu imekuja saa ngapi? Saa ile ulipokuwa unamshukuru Mungu anaweka alama. Sikiliza, Mungu hana umbo lolote. Mungu ni nguvu, ni uweza. Ni nini? Ni uweza. Mungu anataka atukuzwe. Mungu anataka asemewe kwa kile ambacho ametendewa mtu. Na anaposemewa, nguvu yake inakaa juu yake, inaitwa ulinzi, na ndani ya moyo wake. Inalinda nini? Inalinda moyo. Ndio maana unapovaa silaha zote za Mungu kuna kuvaa dirii ya haki kifuani. Kwa nini? Ili kuzima ile mishale ya yule mwovu. Moyo wako, ndio maana usipowekewa ulinzi, watu wanaanzishwaga magonjwa kwenye moyo, na adui anashambuliaga moyo wa mtu. Ndio maana Biblia inasema linda sana nini? Moyo wako. Kwa hiyo akaniambia hata yale ambayo hawajaniomba nitakuwa nikiyatenda. Kwa nini? Siri yake kwamba mtu huyu amenishukuru mimi Mungu. Nimeeleweka eh? Akaniambia moyo wa shukurani una nguvu sana, hasa kwa watu wote wanaonishukuru kwa moyo. Moyo wa shukurani una nguvu sana, hasa kwa watu wote au kwa mtu ambaye anayemshukuru Mungu kwa moyo. Na unapomshukuru Mungu kwa moyo, wacha niongezee kwa kusema hivi, unapomshukuru Mungu kwa moyo, maana yake umemtambua kwamba yeye ndiye aliyetenda hayo unayomshukuru kwayo. Tunaenda sawa jamani? Unanielewa kitu nimesema? Kwa hiyo wote wanaojua kumshukuru Mungu, hata kama amewatendea kitu kidogo, kitu kikubwa, anapomshukuru Mungu anaijua thamani ya Mungu. Anajua thamani ya Mungu. Na watu wengi wamepoteza hiyo thamani kwa kuona kama jambo la kawaida. Alafu kumbuka, Mungu ana matilioni ya watu duniani. Wengine wanamlilia mlimani, wengine wamejifungia kwenye vyumba vyao, wengine wamejifungia kwenye nyumba za ibada makanisani, wakimwambia Mungu shuka, njoo nisaidie, na hashuki. Lakini kwako anafanya jambo lakini humshukuru. Akipita asipoelewa kwako, ndio maana unakuta watu wengi wanapita kwenye mapito. Mtu anasema lakini mbona alinisaidiaga kitu fulani, hiki ndio kimezidi sana, kwa sababu hukurudi kumshukuru ili aweke ulinzi au alama juu yako ili adui asikuvamie tena. Kama umeelewa useme amina. Kama unanifuatilia sema amina.
Lakini akaniambia badala ya kushukuru, watu wengi badala ya kumshukuru wamebaki wanalalamika na kunungunika. Na hasa kila wanapoona changamoto fulani inatokea katika maisha yao ama tatizo fulani yanatokea, wanalalamika kama vile hawajaonaga msaada wa Mungu. Mungu ananiambia watu hao hawakumbuki niliyowatoa au mahali nilikowatoa nyuma. Na kwa sababu hawakuwa na shukurani, kisasi kinawafuata, wanaona mambo mengine magumu. Wanapomuita Mungu, Mungu anasema inakuwa ngumu kumwamini yule mtu. Ninaomba uwe mtu wa kuaminiwa na Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna nguvu sana katika kukumbuka, wana wa Mungu. Kuna nguvu sana katika kukumbuka. Ndio maana Biblia imeandika, mojawapo wa vitabu imeandikwa Kumbukumbu la Torati. Maana yake watu lazima wakumbuke, na unapokumbuka unakuwa na nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho juu ya ufahamu wako kila wakati. Amina. Na kumbukumbu hiyo itasema kwamba Mungu hajawahi kushindwagwa na jambo lolote. Biblia inafundisha, inasema juu ya kutafuta uso wa Mungu. Nasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mistari hiyo iko mingi. Na mingine nasema utafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu na haki yote, na mengine yote mtafanyaje? Mtazitishiwa. Sasa unakuja kujikuta watu wanaamua kumtafuta Mungu, wanamlilia Mungu, na unaona Mungu anakuja kujibu jambo fulani. Akishajibu, mwanadamu anakaa katika hali ya kawaida, anangojea na lingine, haendi kumshukuru Mungu kwa hilo. Unajitengenezea ulemavu wako mwenyewe. Nataka nikushauri, Mungu anataka unapotendewa jambo uwe na moyo wa nini? Wa shukurani. Watu wengi wanaangaliaga watu watanielewaje, watu nawapeleka wapi? Wanadamu hao wanawapeleka wapi? Hata ukienda Uingereza unawakuta, nenda China unawakuta, nenda nchi za wapi sijui za wapi unawakuta. Hakuna kitu kibaya mtu anayeishi kwa kuangalia watu wananionaje. Watu watakuona kama Mungu anavyotaka. Na usitafute watu wakuoneje, wewe mtafute Mungu, mwisho watakuja kujua Mungu anakuonaje. Kwa hiyo unapotendewa anza kuyafurahia yale ambayo Mungu amekutendea, si ndio? Lakini lazima umshukuru nani? Mungu.